Naam. E bwana, hii ni mara nyingine tena tunamwona bibi Zari the Boss Lady akiwa anamsapoti Harmonize Konde Boy. Bwana, hii ni kama mara ya tatu hivi. Nadhani utakuwa unakumbuka kuna video ambayo ilikuwa inaonekana Zari akiwa anasapoti nyimbo ya Harmonize akiwa yuko kwenye gari yake, lakini pia hata Single Again tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa ni moja kati ya track ambazo Zari alikuwa anazipenda sana. Lakini ukiachana hizo zote, tunakumbuka pia siku ya birthday ya Zari the Boss Lady akiwa South Africa pamoja na marafiki pamoja na familia yake, wanaye na nini, ni kwamba katika wakati ambao alitakiwa kukata keki alipiga nyimbo ya Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana mtandaoni baada ya bibi Zari the Boss Lady kuonekana akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na pia vile vile alikuwa akitumia wimbo wa Harmonize Konde Boy. So nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Zari na Harmonize wanafahamiana vizuri tu, kwa sababu kipindi ambacho Harmonize yuko WCB ndio kipindi ambacho Zari alikuwa ana date na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukaribu wao ulikuwa ni wa hali ya juu, na hata kuna kipindi ambacho Harmonize anaenda kushuti video South Africa alikuwa anafikia nyumbani kwa Zari. Kwa hiyo wanafahamiana vizuri tu, na ndio maana hata kama Harmonize amejitoa katika lebo ya WCB, lakini still bado Zari ana support kazi za Konde Boy. Sasa hivi karibuni ni kwamba Zari bwana ameonekana akiwa yuko mjini Dubai. Bwana, kama kawaida tunafahamu kwamba huyu ni business woman, so huwaga anasafiri from time to time, na this time around ni kwamba bibi Zari bwana ameonekana yuko Dubai, ameonyesha mandhari, ameonyesha vitu ambavyo ameenda kuvifanya. Tumeona maphotoshoot na vitu vingine kibao. Inaonekana kwamba huenda kwa kuna project ambazo bado hajazi disclose, kuziweka wazi kwamba ni nini hasa ambacho anachokifanya huko Dubai. Kama ingekuwa ni all white party, of course angesha promote, lakini hii inaonekana kwamba ni kitu kingine kabisa tofauti na zile all white party ambazo tumezizoea kutoka kwa bibi Zari. So ana project zake ambazo anafanya huko Dubai, lakini katika moja kati ya videos ambazo amekuwa akiziposti katika ukurasa wake wa Instagram, kama unavyoelewa kwamba Zari bwana Snapchat yake iko very active. Kwa hiyo kwa kila kitu ambacho anakifanya utakikuta Snapchat au katika Insta story yake. Sasa katika hizo page mbili ni kwamba tumemwona Zari akiwa katika location tofauti tofauti huko Dubai akiwa anafanya mambo yake, akiwa pia anasikiliza wimbo wa Harmonize the same tena kama ilivyokuwa huko awali. Na hii bwana imepostiwa mpaka katika page ya Konde Gang. Bwana kuna ngoma yake bwana, kuna ngoma ya Harmonize ambayo sasa hivi inaonekana kwamba ndio Zari anaikubali zaidi, ambapo hii ni ngoma ya Harmonize inakwenda kwa jina la Sijalewa, moja kati ya track ambazo Harmonize alishawahi kuzitoa na zikafanya vizuri sana. Kwa hiyo Konde Gang wenyewe wameposti hiyo video ikimuonyesha Harmonize, ikiwa inamuonyesha Zari akiwa anasikiliza wimbo wa Harmonize Sijalewa, alafu akasema kwamba her favorite song, wakamtag pale Zari, Konde Gang for forever. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ya Zari kuonekana akiwa ana enjoy ngoma nzuri kutoka kwa Konde Boy. Kuna mtu hapa, watu wengi sana hapa wamekuja wameweka maua, makopa kopa nini kwamba Mama Tifa tunakukubali, Zari Zarina. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba much love kutoka Konde Gang all the way from Tanzania to South Africa. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa ameandika bwana, hii nyimbo bwana, kuna siku ilipigwaga klabu, wote tuliokuwepo tulilia sana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Mama Tifa anaonekana anamsupport sana Konde Boy. Bwana tunakukubali sana, love you Mama Tifa. Kuna mtu hapa anaitwa Princess Capability anasema kwamba bwana kazi iendelee kule Poshi. Okay, kazi iendelee huku Zari amemposti anafurahia nyimbo za Konde huku Hamisa naye pia anafanya the same. Okay, haya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba kuna peji nyingine nayo pia wamekuja wameandika the same thing kuhusiana na issue ya Zari kuonekana akiwa na enjoy wimbo wa Harmonize Sijalewa. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo nadhani utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize ameachana tu na kipindi Harmonize ameachana na Kajala. Kuna siku alilewa alafu akaanza kuandika vitu vingi sana katika Insta story, akatoboa siri nyingi ambazo zilikuwepo kati yake na Kajala, vitu ambavyo yeye amemsupport Kajala, kwa sababu Kajala kipindi hicho alikuwa anamsema sana vibaya, umeona. Kwa kipindi ambacho Harmonize anasemwa sana vibaya na Kajala, ni kwamba Harmonize akaamua na yeye pia alewe, alafu akaanza kuposti vitu ambavyo vimetokea, vitu ambavyo yeye pia alikuwa amemsupport Kajala, vitu ambavyo Kajala amemkosea Harmonize, mazuri ambayo Harmonize aliyafanya kwa Kajala na Kajala anaonekana kwamba kuto kuyathamini na amekuwa tu akishikilia mabaya na kuyazungumza katika reality TV show. By the way, kipindi kile ilikuwa reality TV show ilikuwa inaruka katika chaneli ya Zamaradi, umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo baada ya issue hizo baada ya kutoboa siri nyingi sana za Zari za, za sorry, baada ya Harmonize kutoboa siri nyingi sana za Kajala baada ya kuachana naye, Watu wakasema kwamba okay, alikuwa amelewa ndio maana akawa anaposti vile vitu katika Insta story yake. So akaja akatoa hiyo nyimbo ya Sijalewa Nafanya Kusudi. Umeona eh? Kwa hiyo ni vitu fulani vya HARMONIZE huaga anavifanyaga makusudi tu, alafu anapata content na anatengeneza ngoma na zinaenda kama hivi na watu wanazipenda. Unaona hata ZARI pia imemfikia na ni moja kati ya ngoma ambazo ameonekana akienjoy. Lakini ukiachana hayo, pia ZARI amekuwa akiposti katika Insta story yake na kuweka maneno kuhusiana na baadhi ya jumbe kuwasi wanawake wenzie. Ukizingatia kwamba ZARI ni mwanadada ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, kwa hiyo pia amekuwa akitoa elimu ya bure kwa wadada kupitia posti zake za Instagram katika Insta story au kupitia Snapchat. Kuna ujumbe ambao amekuwa akiuweka. Moja kati ya jumbe hizo ni kwamba ameamua ZARI kuzungumza na wadada akiwa amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ZARI ameshare ujumbe kwa wanawake akisema kwamba mwanamke kwa mwanamke, chukulia maisha yako ya kifedha kwa umakini sana. Aha. Pata pesa. Dunia ni ya ukatili sana kwa wanawake maskini, na utulivu wa kifedha unakuokoa kutoka kwenye mambo mengi sana. Hii imekuwa kama ujumbe wa kuhamasisha wanawake kupambana kwa ajili ya kesho yao na kuwa na maisha yasiyomtegemea mtu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Bibi ZARI the Boss Lady bwana huaga anatoa hizo motivation speech, na this time around amewaambia wadada kwamba watafute pesa. Umeona bwana? Kwa sababu uhuru unaopatikana na pesa ndio utakaowafanya wao waishi vizuri na wasitegemee pesa ya mtu. Kwa hiyo ni kwamba ZARI pia siku hizi amekuwa anawamotivate wasichana wengine ambao huenda wanajitafuta au wanapitia wakati mgumu sasa hivi katika maisha yao au wanatamani kuwa kama yeye, kwa sababu ukitazama yeye ZARI bwana, maisha yake mazuri, unaona kama hivi yuko zake Dubai, siku mbili tatu anarudi South. Ukiangalia nyumbani kwake pale nje ana ma G-Wagon, ana ma Bentley, bwana, ana magari Maserati ziko pale, watoto wake wana enjoy, watoto wanasoma, yeye mwenyewe pia ana makampuni anaendesha. Umeona bwana, eh? Umaarufu unazidi kupanda kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Umri wake umeenda, lakini ukimwangalia anaonekana bado mrembo. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo ni inspiration tosha kabisa kwa wadada, na kikubwa zaidi ndo kama hivyo ameonyesha hapo kwamba huwa siku hizi anawapa pia maneno ambayo yanaweza yakawasaidia katika maisha yao. So ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza bwana kuhusiana na hizi situation zilizokuwa zikiendelea? Una kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na swala zima la Bibi ZARI the Boss Lady kuonekana kama vile ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa mziki wa HARMONIZE? Unahisi kwa nini ZARI amekuwa akiprefer zaidi nyimbo za HARMONIZE kuliko msanii yoyote yule mwingine hapa Tanzania ukiachana na Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.